Huwezi amini yule bwana mkubwa alivyotokea pale, watu wote wakafanya vurugu. Ufanya vurugu, mimi ndo nikachukua lile tenga la maembe nikakimbia nalo.
Kaanza. Hivyo msala mambo yako utaacha lini wewe?
Kwa hiyo unaona mimi nakuongopea uongo?
Wewe kuna siku shehe kuniambia ushawahi kudeki bahari wewe. Msala mbona uongo hauachi wewe?
Aha. Mambo vipi jamani?
Safi.
Kama kawa mwanetu. Safi tu kwema?
Kwema baba.
Kwema baba, vipi? Haya, bana kati kidogo hapa.
Ah, leo tutoki?
Ah, mida tutaenda kupiga picha fulani hivi kule ufukweni.
Haina taabu baba.
Haya, haya. Poa bwana.
Huu ni msala wako?
Mshikaji huyo.
Ah, sharobalo.
Asa unajua yule bwana unajua nini? Yule bwana yule ni star mkubwa sana hapa nchini. Yule jamaa amekuja hapa kijijini hapa kwa ajili ya kutafuta mandhari ya kushutia, ya kwa ajili ya kushutia mambo ya filamu zao, mambo ya bongo movie.
Mbona hana gari?
Ha? Gari serikali acha huko nani kwenye parking zao huku, si hamna parking kijijini. Yule mwanangu sana ananisifiaga, kuna filamu moja kwa mshaka kuiona nikaitwa kabisa mimi. Pele jema mbwende kaushasikia. Sasa kingine, yule jamaa majuzi kuna vitu kavifanya kiukweli mimi vimenistaajabisha kweli kweli. Yule jamaa tumeenda kuangalia mandhari kule bichi. Tulivyofika bichi, mimi si nikavua nani vile, nikaogelea afu nikanaeka juu. Si unaelewa vizuri?
Nini? Ah, yale mambo yako ya kupiga mbizi kwenye maji ya ugoko.
Hapo umekaa juu chini au?
Napiga yani nimepiga hivi, alafu bungu bungu limetoka juu huku. Sasa yule bwana huwezi amini. Yule jamaa akawa anajificha ficha mambo yake, huwezi amini kiasi cha kama mimi nashangaa au najiuliza yule atakuwa vitu viwili, mpunga au mchicha mwiba au Teddy Sope mwanzo la mjongoo.
Sasa hivyo vitu vingine hivyo ambapo unaviongea halafu unakuwa unavizungurusha zungurusha unavificha, unakuwa sisi unatuchanganya kwa sababu unavyosema labda ni mchicha mwiba au labda ni Teddy Sobe. Sasa kweli baba likubwa kama lile shababi kabisa sharobalo limependeza vile linaweza likawa liko vile kweli mgosi.
Oa. Hizo stori zako hizo una uhakika nazo mwanetu au unachanganya vidude naye?
Yaani mimi 100% kwa sababu jamaa nimeenda naye bichi. Kwenda bichi anajificha ficha, anajificha ficha kama mwanamke.
Mimi hapo kwenye kujificha ficha ndo kanitia hofu. Kwa mwanaume kama mwanaume, ukiona wanaume wenzako lazima ujiachie. Sasa kwa nini unajificha ficha? Inamaanisha kuna tatizo.
Kwa hiyo hapo wewe ulikuwa unaoga yani kibungubungu umekiweka?
Huyu Mambwende msipenda kumsikiliza. Wewe Chadu, kwani huyu haumfahamu huyu?
Sasa hapo cha kufanya nini? Wewe si unamhisi vibaya mwanetu?
Yes.
Huyu tumuundie kamati, yani tumuundie utaratibu tujue yani kama ni mchicha mwiba au kikulacho kinguoni mwako au vipi?
Ya kweli.
Ehe.
Yes. Na mimi binafsi huwezi amini. Akanifanya mimi ni staajabu. Mwanaume gani unajificha ficha kama mwanamke? Nikasema my knowledge ni kuanza kumsubscribe. Yes. Halo. Mwantu umesikia? Jamani niko naye hapa anapiga piga picha. Anajipigisha pigisha picha hapa. Sasa sikia, nakuomba. Nikija naye hapo, naomba ujiregeze, naomba unyumbulike kama mtoto wa kike. Tu umeelewa vizuri? Naomba unielewe tafadhali. Kwa sababu yuko hapa ni kama mshamba mshamba, lakini mtoto wa mjini huyu. Afu msanii mkubwa ujue. Nakuomba, yani kuwa makini. Unatakiwa unyoke. Go straight to the point. Tafadhali. Sawa, basi poa. Tunakuja muda si mrefu hapa. Ah, hiyo safi sana hiyo. Sasa hiyo mimi natakaje ujue? Iwe picha mbao.
Eh?
Ya kuweka ukutani. Kuna jamaa wangu mmoja yuko mjini kule. Ni mwaya mwaya shemeji yangu. Ana picha mbao kama hiyo. Nataka unipigie picha kama hiyo uliyofanya mbao.
Haya.
Sasa muda pale nilikuwa naongea na simu, nilikuwa naongea na shabiki yako. Una shabiki anakukubali kinoma noma yani. Yaani shabiki yako kindaki ndaki. Yaani shabiki yako kindaki ndaki. Ni shabiki lia lia. The fans cry. Sasa nimeongea naye ameniambiaje? Bwana mimi naomba na kuomba piga ua garagaza uje na huyo msanii pita naye, mimi ni shabiki yake.
Okay.
Kwa piga ua garagaza, tukipita pale tupitie kwake tukamsalimie.
Hamna shida.
Haina taabu. Ah, unakipiga kile kisiwa kile?
Basi kile kisiwa kile kina historia kubwa. Pale katikati kuna unyayo wa Unju bin Unuka. Alishawahi kupita Tanzania, miongoni mwa kile kisiwa kuna unyayo wake pale. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kwenye historical site. Lat. Unju bin Unuka kakaa karibia miaka 3 pale. Mwantumu, we Mwantumu we. Mwantumu.
Bebe.
Njoo nikwambie bwana.
Bwana Mambwende. Bwana Mambwende.
Naam, niambie Mwantumu.
Poa vipi?
Safi.
Karibu. Poa.
Ah, sawa.
Poa.
Mwantumu, meet with Wandindi. Wandindi meet with Mwantumu. Kama nilivyokuambia bro, this is your shabiki, your fan, really fan. Yani katika shabiki lialia this one. Yani katika watu ambao hawataki kabisa wewe utajwe vibaya ni huyu. Huyu kuna siku alisema kuna mdada alikuwa nani huko kwenye masuala ya kuchota chota maji huko. Yule rasi ana rasta zake ndefu kama mikia ya pweza. Huyu alirusha ngumi. Alimparamia. Serious nakwambia. So this is washabiki lialia. So kama nilivyokuambia, ni ujumbe wako nimeufikisha. Changamka basi.
Si naweza kapata picha mbili tatu.
Hamna shida, hamna shida.
Sio unaweza piga picha, changamka. Unalala kama ujua mgonjwa. Lete. Lete. Sasa simu game nani? Hii hapa. Check this one. Thank you. So bro, everything's good.
Una muonekano wa uigizaji.
Kweli?
Yeah.
Huyo bro bwana ana aibu, ana ugonjwa wake wa aibu huyo. Huyo kwa anapenda kuigiza, ila kwenye kuigiza kwake mimi sije kumuona kabisa akifanya mazoezi ya maigizo. Kwa yani ukimchukua huyo.
Tuna project ambayo tunafanyia hapa na niko kwenye kwa ajili ya maandalizi ya kambi. Kwa hiyo wasanii watakuja hivi soon. Kwa hiyo nitakushtua tujumuike, sawa?
Nitashukuru.
Na mimi nitakuja naye kambini kuja kula ubwabwa wa kambini kwenu. Haina shida. Changamka sasa. Ndio sema kuchangamkia fursa hiyo.
Bye.
I thank you.
Kwa elini. Shoga yangu, kigoda kifupi na imsuka mrefu.
Haya basi ngoja nikae vizuri. Tena vizuri na wewe. Huoni kama nywele zinauma.
Toka lini msusi akapokonywa chanuo? Shoga yangu nimekumbuka. Hapa nasubiria tu mzigo ingie mimi nikapige kazi.
Kapige kazi wapi?
Kwa dunia ngapi? Kuna watu wameniletea tenda. Leo hiyo nikamwangalie mtu kama jogoo anapanda mtungi au apande mtungi. Wanahisi ni shoga.
Mwantumu wewe, Mwantumu wewe. Ujui katokea wapi? Ujui ni nani? Kama ni jambazi huko kauliwa.
Jambazi sio kweli. Nakataa kwa hilo.
Sawa, haina shida. Yakikukuta usije kunifata. Sijui shoga yangu Lisa, sijui nini, usinifate. Tena usinifate. Oh.
Hata usiniombee mabaya hayo, hamna cha ajabu kitakachoenda kunikuta huko unapoenda.
Sawa, wewe si mbishi. Yaani wewe siku zote wewe ni mbishi Mwantumu, wewe ni mbishi. Lakini mimi nakusikilizaga. Wewe kunisikiliza mimi hutaki. Nenda. Afu uje kunipa majibu.
Mama, nywele yako ina mba kichwani.
Usiniseme. Wewe kama unataka kunisuka nisuke. Unataka kuniponda?
Nini hapa? Ndio hivyo. Umezidi kuongea.
Shoga yangu, kwani tuna ugomvi mbona ni
Tunaongea sana. Na mtu niombee.
Wewe unalala nini? Unataka kulala muda huu? Joto kali hilo, utalala mwisho wa siku utajikuta unsupported format, vipele vya joto vitakuanza.
Nimetoka zangu gengeni hapo kuchukua mazagazaga nikapike zangu. Ehe.
Mimi nakusikiliza wewe Shosti.
Kama ingekuwa wewe kweli mfataji usingemtuma yule shoga yako.
Nani?
Mambwende.
Mwantumu bwana, unajua vitu vingine very easy. Yaani nashangaa kwa nini uvielewi. Hivyo unajua katika mji huu wa Bagamoyo mjini, yani wewe ndo mtu ambaye kama mtu ana dili lake lazima akutafute Mwantumu. Kama mtu hajakutafuta wewe, ujue dili lake limefeli. Yaani wewe ukachanganya vidude, kakanyaga mboga, kajikelega.
Hey!
Kuna kitu kimoja unajua. Unajua Mambwende mimi mwanangu sana. Ila nilikuwa simuelewi vizuri. Yaani nilikuwa sijaelewa, yani mtu fulani hivi, yaani upande zero upande sifuri, sijui unaelewa nikikwambia hivyo. Sasa nikaona bwana huyu kweli mzima. Ili nimuelewe ngoja nimtafute Mwantumu. Nikasema huyu nataka nijue sasa kama jogoo anapanda mtungi au jogoo hapandi mtungi, ndio maana nikakupa ile dili. Sasa mimi nataka ulifanye, fanya kama lilivyo. Usizingue Mwantumu. Yaani mpime yule mtoto. Mguseguse, yani yule tujue kama vitu vipo au havipo. Alafu tujue tunamsaidiaje kwa sababu yule mwanetu afu atatuzalilisha hapa. Kwa sababu atatufanya mwisho wa siku anataka ndoa ndoa ndoa, watu tunatoa hela zetu, kumbe mtu hana uwezo huo.
Namna gani vipi?
Alafu mwisho wa siku tunazalilika sisi wanaye, unajua. System ina collapse. Kwa kufanya kama nilivyokuambia.
Hilo swala dogo sana bwana Chado, hilo limeisha. Kikubwa hela, sawa?
Yaani wewe ujue nini kilichotokea ni kitu kidogo tu, kwamba mimi sikuwa na namba yako na ndo kilichonileta hapa. Kwamba mimi nije nichukue namba yako afu nikutumie hela.
Hao ndo masuala ambayo mimi siyataki. Kazi hivi bado tu ijaanza mambo kama hayo, unaniletea vipengele kibao, je ikianza?
Hela ipo kwenye simu. Si unajua umebonyeza hizi sasa mimi hela naitoa wapi kesho?
Acha nikuandikie namba.
Mimi namba yako sina, wewe andika hapa.
Wewe bwana Chado, umeelimika sasa hivi, bonge la simu.
Unajua hii Bagamoyo mjini
Natamani kama niachie hivi.
usipojipanga wanakupanga. Mtu ndio hii eh?
Ndio hiyo. Kaona nitumie shilingi ngapi?
50,000.
Iwe kweli.
Mimi nakutumia 50,000 alafu sitaki bambamba. Fanya kama nilivyokuambia.
Sitaki ubabaifu.
Haipo.
Maskani utaiona chungu bwana Chado, nitakudhalilisha.
Yaani
Nishafanya kazi ya watu, nishataabika huko, nimeshaenyeka, unakuja unanizingua na kuaibisha pale maskani. Utaiona chungu ile maskani.
nakutumia sasa hivi, nakutumia sasa hivi. Ngoja niende kwenye mtandao.
Hiyo hela naomba ingie.
Baridi basi mwanangu Mwantumu.
Jina Sharifa.
Sawa, usilale mchana.
Yule dada, she love you so much. She love you, she make it proud for her. One among of that issue, ana proud kuwa na wewe. Anapenda unavocheza filamu zako. Kuna filamu moja ile ulicheza masuala mapenzi mapenzi ile. Unaikumbuka? Afu kuna filamu yako moja nyingine ile unanyumbulika unaruka ruka sarakasi ya mapigano ile. Ile kuna mtu ulimpiga risasi ya hapa, risasi ikatoka kaenda kugonga kwenye ukuta, afu risasi ikarudi tena kamrudia yule bwana. Unaikumbuka ile filamu? Sio mimi tu. Ni karibia dunia nzima ume take the world wide fans. Yaani ile filamu yako kiukweli mimi imenisikitisha sana. Ile filamu kijiji kizima mnatafuta chui, tafuta chui, ukatokea wewe, ukaingia msituni, ukamchukua chui, ukamweka begani, ukampelekea mfalme. That film he make me one it in my world. Yani imenifanya mimi mwenyewe binafsi niipende dunia kwa ajili ya chui. Kwa hiyo yule bibi ameisifia na amekusifia wewe kwa ujumla. Lakini naomba, ameniambia nifikishe ujumbe huu kwako. She love you, anakupenda, anakuhitaji.
Anataka mimi.
Kumbe nyie mastaa, kumbe mastaa wa bure Kiingereza mjui eh? Yaani maanangu ni kwamba anakupenda, anakuhitaji, anataka wewe uwe wake milele daima.
Sasa kuna changamoto moja ambayo wasanii sisi huwa tunakosea, ile kutembea na mashabiki wetu. Sasa pale yani unakuwa unakosea. Maana mashabiki wengi huwa ndio hivyo wanatokea na kupenda. Sasa utatembea na wangapi?
Yaani maanangu ni kwamba utembei naye. Yaani ule pale mnachukuana tu mnaekana chumbani, mnasukana rasta. Yaani maanangu sio eti mtembee barabarani kwa sababu wewe na yeye vitu vitu tofauti. Yeye mfupi, wewe mrefu. Sasa mkitembea lazima watu watawacheka na wewe ni star. Yule kimbilikimo unafikiri ukimwangalia kama kitenesi. Hafanani na wewe. She looking beautiful without compare with you. Sio umeelewa vizuri? Naomba mimi nisikize vizuri. Nakuomba.
Nasisitiza, I consist it. Naomba awe wako. Na kawaida ya mashabiki, ukimwacha tu atasambaza vitu vitatu au vinne. Cha kwanza atasema wewe jogoo hapandi mtungi, alafu kingine atasema wewe hauna. Hauna. Alafu kingine atasema wewe wale lazizi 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 wale. Sasa kubali sifa tatu zikusambazie wewe babangu.
Wacha. Sasa wewe unanipa mtihani baba. Kwa sababu sio kilichonileta huku. Na tayari ukishaanza kuingiza mapenzi tu hapo utashindwa kufanya kazi.
Nisikilize bwana mkubwa. Bwana Wandindi, just make it for me. Yaani maanangu, wewe kilichokuleta huku ni masuala ya filamu, lakini filamu lazima na ufilamuke. Lazima kidogo na filamu lazima zichachuke. Baba vipi ndugu?
Bwana mimi nimekuelewa. Au sio?
Nashukuru. Nashukuru kwa kuniheshimisha mimi. Nakuja, nipe 2 minutes ago. Nakuletea.
Yaani muda huu tena umlete hapa.
Yeah. Labda nikwambie kitu kimoja, mchuzi wa mbwa unanywekwa wa moto. Haunyweki wa baridi. Ukinyweka wa baridi ni kama unakunywa dawa ya uchungu.
Baba we pambana, poa. Haina noma.
Haina tabu. Thank you so much.
Yeah.
Mameni, look you.
Haya.
Wandindi. This guy called Mwantumu. Nadhani unajua before, you know that name. So that guy he called Wandindi. Nadhani unamjua before na ni shabiki yako vizuri kindaki ndaki. Mimi nimemwambia yale maneno ya kumsifu Mungu, nimemwambia vizuri. Bwana, kwa ulivyoumbika, anafaa kuwa mchumba. Kwa chonde chonde, naomba utumikie uchumba wako. Wandindi, don't let me go out. We nani Mwantumu? Mimi kazi yangu ni hiyo tu, kuunganisha majahazi ili ufanye kazi inavyotakiwa. Cha msingi umeona hapo, nimesha kuunganisha na huyu bwana mkubwa. So proud me, make it fly. Please don't let me go out. You understand what I'm talking about? My man, this is not problem. It's not problem about this. Isn't it? Bwana mimi nawaacha basi.
Bwana fresh.
Haina tabu, wewe tumikia vizuri, usiniangushe na kuomba. Mimi mambo mimi siyapendi, ubabaifu mimi siupendi, ubabamba sitaki. Si umenielewa? Sasa wale wako nisikia habari mbaya, utapigwa makofi.
Huyu unaonekana ukipiga naye story muda mrefu anaweza akakuua. Niambie.
Poa tu.
Naam, mimi nimefurahi sana kukufahamu Mwantumu. Ukweli wakati tunapiga piga picha pale kwako, yaani nilikuwa najisikia kabisa kuwa sumaku imekutana na bati. Yaani sio wewe umenipenda mimi. Mimi pale nilikuwa nimeshachanganyikiwa.
Usiniambie.
Yaani unajua sisi watu wa kutoka kanda ya ziwa tukiona watoto weupe tunachanganyikiwa.
Kweli?
Yeah. Basi tuanze tu ndani.